Nchi tupo tayari kufanya vitendo? Yaani kwamba sio kuongea ongea tu, sio kwamba kuongea sio muhimu. Kuongea ni muhimu of course, lakini lazima tufanye vitendo ili kuiondoa hii serikali haramu madarakani. Kwa hiyo swali ni je, tuko tayari kufanya hivyo? Haya, asante.
Okay, vizuri. Katiba mpya itapatikana kwa nguvu ya wananchi. Serikali haramu itolewe madarakani kwa nguvu itolewe madarakani kwa nguvu. Wananchi tupo tayari kufanya vitendo. That is a good topic and good concept. Na ni jambo linalo ni title ambayo ina maudhui mengi sana ndani yake. Kwanza hii title imebeba vitendo, how we can apply what we talk and what we prepare. Ni nini ambacho tutakifanya, kile ambacho tunakiongea kikaenda katika uhalisia na kile ambacho tunakipanga kikaenda katika uhalisia. Nadhani ndio msingi sana wa topic ambayo mmeweka. That is a good topic and nice meeting and conversation. So kwa kuzungumza yale ambayo yanahusu topic. Sister Uhuru, naona una kikombe. Yeah, Sister Uhuru, naona una kikombe. Yeah. Kama nisikia Uhuru.
Ya, nakusikia. Nipo kwenye live sijatoka.
Yes.
Sasa sielewi kwa nini kuna kikombe, lakini niko hapa hapa mimi pamoja na nyinyi.
Yeah, okay, sawa. Sasa ndugu zangu, unajua hizi harakati zina stage tuseme tatu mpaka tunafikia kwenye kufanikisha kile ambacho tunakipata. Zina stage tatu ambayo kila stage ina umuhimu wake na kila stage inahitaji rasilimali mtu, rasilimali watu. Mimi hapa ni rasilimali mtu wa taifa la Tanzania. Mimi hapa ni rasilimali mtu wa taifa la Tanzania. Sisi wote hapa ni rasilimali watu wa taifa la Tanzania. Ili taifa la Tanzania liwe taifa bora linahitaji rasilimali watu, human resources ni kitu cha muhimu sana. Sasa katika hizi harakati, kwa sababu sisi hapa harakati sio ajira kwamba tumeajiriwa ili tufanye hizi harakati tunalipwa. Harakati hizi zinakuja kutokana na tunaona kwamba we have to do something, tunawajibika, tuko responsible na accountable kuwajibika kuhusu taifa letu kwa mwenendo unaoenda. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sio ajira kwamba tumeajiriwa. Haya yanatokea, haya ni matokeo ya irregularity, yani mambo ambavyo hayako sawa katika nchi ndio yametuzalisha sisi. Naomba nirudie, sisi hapa wapigania haki sio ajira au tulipanga jana juzi kwamba tutakuja kuwa wapigania haki. No, haya yote yamekuja baada ya kuona mambo ya kitaifa hayaendi sawa, ndio tumezaliwa sisi wakina Kwizi, wakina God, wakina Loveness, wakina Nguvu, wakina Chununu, wakina Uhuru, wakina Yatima, ndio tumetokea sisi. Sisi ni matokeo ya mifumo mibovu ya taifa letu, ni matokeo ya kuto kujali haki za binadamu, ni matokeo ya ufujaji wa rasilimali zetu za taifa. Sisi ndio ni matokeo ya hayo. Kwa hayo mambo yasingetokea, usingenijua mimi Kwizi nikizungumza hayo mambo, nisingekujua wewe ambao unazungumza hapa, unazungumza hayo mambo. Sasa katika hizi harakati kuna stage tatu. Stage ya kwanza ni mwananchi kujitambua, huyu rasilimali mtu kujitambua ndio stage ya kwanza. Mwananchi kujitambua. Mwananchi anavyojitambua, maana yake Tanzania au taifa linakuwa chini ya wananchi ambao wanajitambua. Ukishakuwa mwananchi ambayo unajitambua, maana yake utashape vizuri taifa lako, taifa lako litakuwa liko clean, Kama hakuna mwananchi ambaye anajitambua, mambo yatakuwa holela holela. Hiyo stage ya kwanza katika hizi, nazungumza katika hizi harakati. Stage ya pili ni feelings, feelings, emotion, feelings, emotions, feelings, emotion. Yani huyu mwananchi anajitambua. Cha pili, huyu mwananchi lazima awe ana hisia na taifa lake. Huyu mwananchi awe ana upendo na taifa lake kutoka moyoni. Huyu mwananchi awe tayari kwa lolote kuhusu taifa lake. Hapo tunatuzungumzia patriotism, uzalendo. Huo ni uzalendo halisi, sio uzalendo wa kina Mwijaku. Kwa hiyo kitu cha pili, kwanza mimi lazima niwe na hisia na taifa langu, niwe na upendo na taifa langu, sio upendo wa kuimba nyimbo ya taifa, hapana, ile real kwamba nipo tayari kufa kwa ajili ya taifa langu. Hiyo ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ni kuapply yale ambayo yanahusu taifa lako. Nazungumza utekelezaji. Kwani vitu hivyo vitatu lazima mwananchi awe anajitambua. Anajitambua. Ndani ya kujitambua, maana yake atajua kuikosoa serikali, atajua haki zake za msingi, atajua ni jinsi gani anatakiwa awe mwananchi aliyekuwa mwananchi bora. Asiweze kuwa tofauti na, yani kama kuna nchi inazungumzwa, kama kuna nchi zinazungumzwa kwamba zina wananchi ambao ni bora, basi na yeye ajione ni mwananchi bora katika nchi ambazo zinazungumza duniani. Ndio hicho kitu cha kwanza. Sasa ipo hivi, nimezungumza hiki kitu cha pili na cha tatu. Nimezungumza kitu cha pili kwamba ile feelings, patriotism, yani ule uzalendo, ile feelings, upendo, hisia za taifa lako ni muhimu sana. Unaweza ukawa unajitambua, unatambua migodi fulani inaibiwa, viongozi wanafanya hivi, unajitambua, lakini huna hisia na taifa lako, huna upendo, huna feelings, yani hauko connected kihisia na taifa lako. Yani usipokuwa connected kihisia na taifa lako, ukiambia uandamane huwezi. Lazima utakuwa ukiwa connected kihisia na taifa lako, unaweza ukalia kwa ajili ya taifa lako. Ukiwa kihisia na taifa lako, ukiambia tuandamane, hautaogopa kuandamana, utakuwa upo tayari kufa kwa ajili ya taifa lako. That's it. Sijui kama mnanielewa concept yangu. Sijui kama mnanielewa concept yangu. Nimezungumza vitu vitatu: kujitambua, kuwa connected na taifa lako kihisia. Maana hisia zina vitu vingi, upendo, yani vitu vingi, maana zile feelings and emotions, yani hisia na mihisi, sijui. Feelings ni kitu kama kuhisi. Kwa emotion, yani ni kama mimi hapa nikajisikia fahari sana kuwa Mtanzania, nikajisikia fahari sana kuishi Tanzania, ile inanibeba pia kihisia. Kwa hiyo mtu lazima uwe na hisia na taifa lako. Yaani ukiona huna hisia na taifa lako, kwa sababu uzalendo unakuja unakuwa structured by emotion, by feelings. Yaani wewe huwezi ukawa unajisikia vibaya, huwezi ukawa unajisikia vibaya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yako kama huna feelings, kama huna emotion na taifa lako. Kwa hiyo inawezekana Tanzania ni kama mimi hapa naweza nikawa napiga nondo sana, napiga nondo sana, so definitely eventually utakuta mimi sina hisia na taifa langu, sina emotion na taifa langu. Kwa hiyo mtasema ah, Kwizi ana nondo, lakini ukija yani hii nani tuseme graph inabidi isome sawa. Grafu ya uzalendo, yani grafu ya uzalendo ambao unabebwa na hisia, na grafu ya kujitambua, na grafu ya kuapply Inabidi ninavyosema grafu maana yake uwiano, maana yake uwiano kama kujitambua kunasoma 60, basi na hisia juu ya taifa lako kusome 60, na kutekeleza yale ambayo yanahusu taifa lako kusome 60, lakini sio kujitambua kukawa kunasoma 90, hisia juu ya taifa lako kunasoma 5, kuapply kunasoma 1, bado unakuwa nani yatatimia, umeweka kikombe, bado utakuwa hujatekeleza yale ambayo ya, ya bado utakuwa hujatekeleza yawe yanayotakiwa.
Nishatoa yes, yeah.
Tutap tap live, tushare, tutap tap live, tushare. Tap tap ndugu zangu, tap tap, tukiwa tunaendelea kuongea hapa na kupeana elimu. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ni vitu vya muhimu sana. Hisia juu ya taifa lako, feelings juu ya taifa lako. Mimi hapa nikianza kulia juu ya watu ambao wamekufa tarehe 29, sio watu wa kabila langu, sio majirani zangu, nikianza kulia, ile ni feelings, ile ni emotion of our country, of our nation, ile ni hisia. Kwa nini nisilie kwa sababu nimekosa kazini? Kwa nini nisipuzie? Nina ile hali ya uzalendo katika taifa langu. Sasa topic inasema kwamba kuna kaneno kametoka mwishoni hapa, kanasema kamebeba hoja ya msingi kwamba tupo tayari kufanya vitendo. Sasa vitendo ndio hiyo niliyosema mimi ni hatua ya tatu. Huwezi ukafanya vitendo kama huna hisia na taifa lako. Yaani hapo hayo mafiga matatu ni muhimu sana. Ukiwa na hisia na taifa lako, ukiambia nenda kaandamane, umeacha familia yako unaenda kuandamana, haujui utarudi au utorudi. Kama huna hisia, kama hauko emotion na taifa lako, huwezi ukaenda kuandamana. Kwa hiyo na kwa Tanzania tulipofikia ni ajabu na ni ujinga kutokuwa na hisia, kutokuwa emotion na taifa letu. Nasema hivi, kwa Watanzania tulipofikia na hali iliyokuwepo, mtu ambaye atakuwa hayupo emotion na taifa letu, hayuko emotional na taifa lake, huyo ana matatizo, ni mnafiki au ni mtu ambaye hajui purpose yake, kusudi lake Mwenyezi Mungu kumleta duniani ni lipi. Moja la kusudi la Mungu kukuleta duniani ni kujitambua. Moja ya kusudi la Mungu kukuleta duniani ni kujitambua. Ndio maana Biblia inasema kwamba enendeni mkatawale nini? Ukatawale ulimwengu. Sasa utatawala bila kujitambua? Naomba nirudie. Nasema hivi, ukiona mtu katika hizi harakati hayupo kihisia katika yanayoendelea, haumii, halii, hauzuniki, haishtushwi na yanayoendelea katika taifa letu, ana tatizo sehemu. Kwa sababu hata Biblia yenyewe imesema enendeni mkaitawale dunia. Utaitawala dunia bila maarifa? Utaitawala dunia bila kujitambua? Lazima kujitambue. Tunaitawala dunia mpaka leo.
Kwamba ana picha ya Jeje, japokuwa mimi nilikuwa najua kwamba anachokiongea Mr. Fighter sio kweli, lakini niliomba asije akaposti picha ya Jeje kwa sababu ninajua kwamba sio kweli, lakini kulikuwa na ile what if ni kweli. Hata kama tunakuwa tuna utofauti vipi, is okay, lakini tusiwekane kwenye hatari hata kidogo. Na ndio maana mimi namjua sana Tanzania. Tanzania kanifanyia vitu vingi sana. Umenielewa? Naijua picha ya Tanzania, najua jina la Tanzania. Tanzania amenitukana sana sana. Lakini kila siku huwa nasema sisi ni binadamu. Do you understand? Sijawahi kuweka picha Tanzania, hata kuwatajia jina nilikataa. Hata kuwatajia umri, nakumbuka mlikuwa mnasema ana umri gani, nilikataa kwa sababu nilikuwa najua tunapishana, sisi ni binadamu, lakini never sitakuja kumhatalishia mtu maisha. Never. I didn't do that kwa sababu naamini kwenye utu. Huyo ndo mimi. Hata Sele hapo ume twist maneno asubuhi kwamba mimi nilikufuata nikakwambia kwamba Boke sijui anakamatisha watu, which I didn't say that. Umenielewa? Mimi nilikwambia kwamba hicho kitu ambacho mpaka mimi nilikiposti kwenye group kwamba nimefuatwa na mtu ananiambia kwamba Boke anakamatisha watu. Na nilivyokufuata wewe nilikwambia kabisa kwamba huyu mtu kaniambia Boke anafanya hivi, lakini najua Boke hawezi akafanya hivyo, ila kwa sababu ya uoga, hebu ngoja nisubiri. Wewe umeamua ukachukua yako kaneno tu kwamba Boke anakamatisha watu, ukakasema hapa kwamba mimi nilikuwa nataka ni twist, labda nionekane mbaya kwa Boke, wewe uonekane mzuri. Pia mimi nilikuwa nataka ni twist, ni Boke aonekane anakamatisha watu wakati mimi nakamatisha watu. Hicho pia kimenishangaza, na pia kilichonishangaza ni kwamba mbali na kwamba sisi ni familia, lakini mimi ni binadamu. Hamwezi mkajua huyu aliyewaletea hizo mada, inawezekana anaongea ukweli au anaongea uongo. Nyie watu kuchukua hiyo picha ambayo mmetumiwa kwamba huyo ndo wanu, ambao tena nyie ni familia, kuiweka kabisa kwenye profile, kudispose, sijui kudisclose hayo majina and all that, nyie ambao mimi nawaita familia, is crazy, kwa sababu inaweza ikawa ni kweli au inawezekana ikawa ni uongo. Do you understand? Kwa hiyo I'm still bado nashangaa how mnafanya mambo yenu vipi, ila nasema kwamba inawezekana that's how you do things and it's okay. Sasa mimi niwasikilize nyie, mlikuwa mnataka nijibu nini? Mnataka nijibu nini?
Tunaongoja mjadala,
Sule unaongoza mjadala, tunakusubiria wewe.
Okay, sawa, niliweka simu nani kidogo. Okay, kwamba tunataka ujibu nini? Ya, ndio maana tuliongea hicho ambacho kilichotokea na kutokuweka siri, wewe mwenyewe usikie. So kama una cha kujibu unaweza ukajibu, kama hauna cha kujibu unaweza ukasema mimi sina cha kujibu from there. Hakuna sehemu ambako tunaweza tukakuguide.
Ndio maana nimeuliza mnataka nijibu nini?
Kutoka kwenye hicho ambacho umekisikia unaweza ukajibu au unaweza ukasema kwenye hicho mimi sioni cha kujibu kwa sababu maybe naona zote ni garbage au
Sawa. Mnataka nijibu nini? Imeongeleka mengi. Mnataka nijibu nini?
Unaweza ukajibu randomly zaidi, tutaelewa kwamba unajibu nini.
Me, I think kwanza wano sorry, kwanza
Siwezi kujibu randomly.
Ya, ungejibu kwanza kuhusu picha iliyowekwa hapo ni ya kwako. Tuanze na hivyo.
Hapana, sio yangu.
Okay, yote ambayo yameelezewa kuhusu alichoeleza Zesheni kwa upande huo umeyasikia na kuyaelewa?
Yes.
Okay, na kama umeyasikia na kuyaelewa, ya labda from there unaweza ukasema pia aliyoyasema kuna baadhi labda yana ukweli, kuna baadhi labda yana mapungufu. Mfano ile akaunti hii, akaunti ya hiyo Zoe World, hiyo akaunti unaifahamu? Una mahusiano nayo yote?
Yes, naifahamu.
Yeah.
Naifahamu, si ndo picha zangu zipo huko au?
Una mahusiano Ya, ndo nimeuliza una mahusiano nayo yoyote, yani aidha ni ya kwako au pengine sio ya kwako, ila tu unaifahamu.
Yeah, naifahamu.
Manake ni ya kwako au sio ya kwako?
Naifahamu.
Naweza kuongea?
Okay, subiri subiri. Na, ya basing kwenye that account kwamba unaifahamu, manake unaifahamu katika Unaifahamu katika kwamba umiliki au ni wewe tu pia naona pita tu pale kama akaunti tu naona ikuta unachukua picha?
Mimi naifahamu.
Sule, ukimaliza na sisi tupe nafasi ya kuuliza.
Okay, sawa, nitawapa. Mimi najaribu ku cross check kile ambacho mimi nilitaka nijue kwanza, kwa sababu Zeshen alikuja na akaunti na hiyo akaunti kiuhalisia, mimi nilivyoenda kuangalia ina associate na picha ambazo wanu wamekuwa akiposti. Ni akaunti ya Instagram, lakini ina associate na picha ambazo nimekuwa nikimuona wanu akiposti TikTok. So kama Zeshen anasema uongo, ndio nilikuwa nataka nijue pia, na hii akaunti nayo kasema uongo kwamba hii akaunti haipo, lakini wanu anasema naye pia anaifahamu. So kwenye hiyo akaunti ni kitu ambacho Zeshen ameongea kile cha ukweli na iko rectified kwamba Wanu pia anaifahamu. Sasa ninachotaka kujua kutoka kwa Wanu, anaifahamu kama yeye mmiliki au anaifahamu kama sisi ambavyo tumeiona, tunaweza pia na sisi tukaenda tukachukua zile picha pia na sisi tukaposti na Wanu kule naye akaposti, lakini ni akaunti ya mtu mwingine au mmiliki ni yeye Wanu? Yes, Wanu.
Eh? Hilo swali ni la kwangu.
E, ni wewe nakuuliza kwamba kuna hii akaunti hii hapa ambayo Zoe World, hii Zoe World. Hii Zoe World alileta huyu Zeshen na alivyoleta hii Zeshen mimi nikaenda kuangalia na wengine na wengine, lakini mimi kwa sababu pia huwa naangalia posti zako za TikTok na nini, ndio ambako nakufahamia sana. Eza picha kama kuona Wanu kaposti picha nimekuonea TikTok. Hiyo Zoe World nilikuwa siijui. Kwa mara ya kwanza Zoe World nimeijulia kutoka kwa huyu Zeshen. Sasa nikataka kujua pia na wewe, je, hizo picha ni kwamba tu kule kwa Zoe ndo zipo, wewe unapigaga picha zako mwenyewe halisi, au pia na wewe pia hii akaunti unaifahamu? Umejibu ndio unaifahamu. Unaifahamuje? Kama mmiliki kwamba kile unachoposti ndicho cha kwako, au unaifahamu kama na wewe tu unaenda kuchota kule picha kama mtu mwingine yoyote? Instagram kuna akaunti nyingi, hata TikTok mtu anaweza kabeba picha na akaposti. Unaifahamuje?
Naifahamu tu kama kuifahamu, kama ni akaunti tu ambayo hata wewe unaweza ukaenda kuchota picha.
So hauna umiliki nayo?
Haijawahi tokea. Na hamna siku ambayo mimi nimesha confirm kwamba yule naye mposti ni Wanu. Na mara nyingi nimekukatalia hata wewe Sulemani hapa tukiwa live. It's a security wise wanaita.
Okay, ni sawa. Yeah, ni sawa. Umewahi kunikatalia hicho kitu ya of course, na nimesema pia hapa hizo picha zo Wanu umekuwa ukisema kwamba sio. Umekuwa ukiniuliza tu unajuaje kama huyo ni mimi, that's all. Yeah, lakini kwenye comment section watu huwa wanakuja wana comment na una respond kama wewe ni yeye muhusika. That's all, lakini umeweza kusema kwamba unaifahamu na wewe sio mmiliki. So na wewe unaenda kuchota picha. Okay? Sawa. Wewe ni Mkuria mkoa.
Kama wewe ambavyo umeichota hiyo picha huyo ambao umeweka profile hapo.
Exactly.
Uliomweka profile hapo. Si ulienda kuchota picha ya mtu? Yes. That's how it's law.
Exactly. Yeah, ndio nilichokuwa nataka nijue. Aidha inawezekana pia ni mimi au sio mimi, ni hivyo. Kwa hiyo ni swala la kukubali au kukataa. So ni mwenyeji wa Mara. Ni mwenyeji wa mkoa wa Mara.
Yes.
Ya mkoa wa Mara kuna mtu
Na nishaisema, sio kwa sababu hiyo amesema, nilishawaambia hapa na mara nyingi wanasema.
Sikuwahi kutilia maanani zo, niliwahi kuhusisha tu kwamba unaweza ukawa ni Mkuria na nimekuwa nikikuitaga hivyo kama like that, lakini
Naanza kutilia maanani sasa hivi.
Yeah. Nauliza vitu ambavyo vinaweza vikajenga uelewa kwa watu wengine, na kuna mtu anaitwa Senko Mwita, unamfahamu? Ukulia.
Hapana.
Okay. Kuna mtu anaitwa Senko Mwita, unamfahamu?
Simfahamu.
Zeshen alituambia ni mtu maarufu sana Ukuliani. Okay.
Ni labda yeye anamfahamu, mimi simfahamu.
Sawa. Okay.
Sulemani, naomba ukiwa unaendelea kuuliza maswali kumbusha kwa watu wa tap tap wa share live na kuomba, maanake live inaganda. Naomba maanake ndio unaendesha mjadala.
Tuweke pause dakika 2 tutap tap basi. Mpaka na dakika 45.
Tap tap hapo tufike 40K hapo. Kuna wengine tunashindwa kusikia vizuri sauti jamani.
Kama ni uhalisia wake ni Hamadi kwenye platform za Za Ruge? Aidha ni wapi huko, sijui wanaita mnahitaji ile huko, yeah. Kwenye hizo platform zingine umewahi kutumiwa ile personal Clubhouse or whatever, yeah.
Clubhouse. Unasemea Clubhouse.
Yeah, mmewahi kutokea tatizo lolote la kutumiana identity kwamba mimi nakufahamu?
Sijai hata enda huko Clubhouse.
Okay. Guys, tunajaribu kuuliza hivi vitu kwa sababu at least ndio mtu alivyokuwa amevisema na ndio vilikuwa vinajenga ushahidi. Okay. Sawa. Kuhusu Mtanzania siwezi sana kuuliza maswali kwa sababu ulishaelezea mengi, lakini pia kama wengine watakuwa na maswali. Mr. Wanted, karibu.
Yeah, mimi na maswali. Wanu umetuhakikishia kwamba ile picha iliyopostiwa sio ya kwako. Je, unaruhusu tuende tukaifanyie uchambuzi na kuifuatilia in deep?
Sasa si muende jamani. Kwani mnafanya uchunguzi mara ngapi? Si mmeiweka hapa kila mtu kaona, watu si 160 na ngapi? Si mmetoa, mmetaja na jina, ni uchunguzi gani ambao unataka muufanyie tena? Mr. Wanted.
Ah, bado hujatosha, tunataka tuingie in deep.
Hilo ingekuwa ni swali ambalo mngeniuliza inbox, sio hapa wakati mmeshatoa identity, sijui jina, endo, kila kitu, alafu unaniuliza hilo swali. Are you serious? Hauwezi kuwa serious.
Okay.
Mshafanya. Yes.
Hatuja bado hatujafikia level hiyo. Tumechukua tu kwa ufupi.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe hujafikia hiyo level, lakini ambao mmewawekea hapa na jina mmetaja wameshafanya sana tu, labda kama ulikuwa hujui.
Okay, sawa. Ngoja tuendelee.
Naomba niongee.
Boke, mbona unapenda kunikatisha Boke?
Wale Sule. Naomba niongee.
Boke, subiri, Boke, nani, Mr.
Nimeomba kuongea kabla yako na hapo wanaoongea ni wewe Julo Mr.
Wanted, Mr. Wanted, subiri, subiri Boke aongee.
Wanted. Wewe Julo Mr. Wanted. Sisi wengine hapa kuna mtu kama Duda, kuna mtu kama Bibi Titi, kuna Dayoni, wote wanataka kuzungumza.
Subiri Boke aongee kwanza, dakika chache. Atumie hawataongea, watasikiliza kwanza. Subiri Boke ongea.
Ehe. Kuhusu swala la Clubhouse naomba niongelee. Ni kweli kuna siku tulikuwa hapa Lawalo nikawa naongelea habari za Clubhouse mpaka nilivyoalika watu wa Clubhouse kuja hapa. Ni kweli wale wanaonekana Clubhouse hajawahi kufika wala hakufahamu, akawa tu anashangaa, kumbe club ndo kuko hivyo. Kwa mimi binafsi nilikuwa nataka niongelee kuhusu swala la Clubhouse. Inawezekana ni kweli kuhusu Clubhouse hapo, huyu alikuwa anatoa ushahidi kawapiga, maana mimi sikuwepo, siwezi kusema katupiga, kawapiga kwamba Walo ala nani Clubhouse anajulikana na Ruge, Ruge anamfahamu, na kuna mtu yuko hapo chini nahisi ni Sudo anachochea. Sidhani kama Walo hata anamfahamu vizuri Ruge, sina uhakika kuhusu hilo, sio kwamba namsemea, ila according to yeye alishaongelea.
Na naomba nikuulize Boke, naomba nikuulize swali hapo hapo kwenye maelezo yako.
Mr. Wanted,
Naomba nikuulize swali.
liache liongee, wakati unaongea sikukuinterfere, liache liongee please.
Mr. Wanted, muache kwanza Boke aongee. Subiri. Boke, usishughulike na Mr.
Kwa hiyo
Wanted, ongea.
naongelea swala la Clubhouse. Nimestick na Clubhouse kwa sababu alishawahi kusema hapa live, akawa anasikiliza stories za Clubhouse. Mimi ndo nilikuwa ninampa kwamba Clubhouse kuko moja, kuko mbili, kuko tatu, akasema ah, kumbe, yani akawa yeye mwenyewe yuko anashangaa. Kwa hiyo nimeongelea habari ya Clubhouse. Kwa kwingine bado naendelea kusikiliza kwa sababu sikuwepo kwenye huo mjadala, kwa hiyo sielewi chochote.
Okay, Boke umemaliza.
Okay, okay, Suleiman, naomba nimuulize maswali Boke.
Weka mic off. Mr. Wanted, Mr.
Naam.
Wanted, usijikite na Boke, usijikite na Boke. Unaweza katika hicho alichoongea Boke ukajikita katika kujenga hoja yako, lakini sio Boke.
Yaani mimi najenga hoja kupitia hicho alichozungumza.
Boke, sitaki mjadala uame, yani sitaki mjadala uanze baina ya mtu na mtu. Yaani shughulika na kile ambacho kipo. Then unaweza kusema umesema Clubhouse hajawahi kwenda. Una uhakika kila mtu anayekwambia hajawahi kwenda hajawahi kwenda? Unaweza kumuuliza kama hivyo. Lakini usishughulike na Boke kwamba Boke una uhakika gani? Achana na hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajenga hoja kama hivyo. So twende hapo.
Ah, mi hoja yangu ipo hivi. Hoja yangu ipo hivi. Sisi tulioletewa taarifa alituambia kwamba Ruge anamfahamu nani Wanu, na Ruge anapojulikana zaidi ni huko nani huko Clubhouse.
Clubhouse.
Sasa hapo Boke unatutia ukakasi. Yaani kuna vitu una prove lakini havijakuwa na uhalisia zaidi. Kwa sababu sisi tumeambiwa kabisa shahidi wetu, mkitaka mjue taarifa za Wanu, shahidi wetu mtafuteni Ruge. Na sijui kama ni nasema uongo Suleimani.
Ya, alisema hicho kitu kwa mujibu wa Zeshen. Zeshen ndo alitoa maelekezo.
Yeah. Kwa hiyo Boke tunaomba utuache kidogo mpaka
Ndio maana niliuliza.
Huyo Ruge, huyo Ruge unayemsema wewe, mimi namfahamu Ruge vizuri na naweza nikampigia simu kama akakubali akaja hapa, akakataa akakataa sije hapa.
tumpate
Mimi naongelea according to Walu, usinirekebishe ninavyoongea, usinilitafie Mr.
Basi mwite.
Wanted. Narudia tena, usilikwaze to the maximum.
Boke, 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 Boke,
Mimi naongea mimi kama mimi. Basi kama ndio hivyo, mimi nikae kimya ili nyinyi mliosikia mtoe taarifa zenu afu muhukumu ishe. Naongea mimi kama mimi nilichowahi kukisikia, niko katikati, liko neutral.
Boke,
According to Walu alishasema hajawahi kwenda Clubhouse.
Boke.
Kwa kama kaenda, kama alikuwa anadanganya, kama alikuwa ni kweli, baki hata comment section hapo alikuwa anasema, "Oh, unaaminije maneno ya watu?" Anajua mwenyewe alivyokuja akasema hakuwahi kwenda. Yeye ndo anajua, ila according to yeye, na kama yeye anaona pia anaongea uongo, anaweza akawasha mic akasema kama aliwahi kusema au hakuwahi hapa hapa kwenye live. Kwa hiyo nimeongelea according to yeye. Kwa kama alikuwa anaenda na alikuwa anadanganya, it's up to yeye. Kwa hiyo usinitafie Mr.
Okay, mimi nadhani Boke, mimi nadhani Mr.
Wanted. Naongea kile ambacho nimekisikia kwa wakati ule.
Wanted na Boke msilete mjadala baina ya nyie wawili.
Yeye ndo anataka mjadala na mimi.
Mjadala lengo hasa palamada tunajadili na nini, lakini
Mimi hata ninaponyamaza, ninapowasha mic anataka kuniingilia. Yeye ndo anataka mjadala. Mimi
Suleimani, Suleimani
lakini kama
sitaki mjadala naye.
unamsikia Chris anavyosema? Unamsikia Chris?
Sitaki mjadala na wewe.
Unamsikia Chris?
Chris si yupo hapa juu.
Chris anasema hivi, Zeshen kasema Wanu kaenda
Okay,
Unamsemea
Clubhouse, ila Wanu wa Clubhouse wanamjua.
kwani unamsemea Chris? Kwani Chris ni bubu? Mbona Wanted unajitia mapanastini sana?
Usisubiri, usimsemee mtu, subiri. Hebu subirieni kwanza, subirieni kwanza.
Yaani Wanted unajitia mapanastini.
Mimi si ndio nayeongoza mjadala na nimesema kama kuna mtu ana neno, mbona wanu wamekaa kimya? Kama kuna mtu ana neno aandike hapa chini, kwa sababu saizi ni zamu ya wanu kuongea, lakini mna take over nyie, na mmeomba kwamba muweze ku cross check. Nimesema okay, cross check, uliza maswali unauliza. Okay, Chris, washa mic huko hapa juu.
Eh,
Wanted, naomba uwashe mic.
naona sasa watu wakiongea mnaingiliana, tunashindwa kwenda kiustaarabu. Tungefuata vile vile akiongea moja moja, inakuwa kitu kizuri sana. Nilikuwa nataka tu nisaidia.
Yaani hapa hapa wanu tumeshamaliza, amesikia na sasa amesema kwamba yeye vile vilivyoongelewa kavisikia. Kwa hiyo kama kuna kumcross check hapo, mcross check pia umuulize. Kwa hiyo ndo hapo, au kama kuna kitu pengine unaweza kuongeza.
Asante sana, asante sana. Ya kwanza kabisa hiyo ishu ya Clubhouse, Zeshen alichokisema jana, alisema kwamba mkitaka kufahamu ukweli mwende mkaulize watu wa Clubhouse wanamjua, lakini hakusema kwamba Wanu yeye ndo ameenda Clubhouse. It seems like watu wamekuwa wakimdiscuss ambao wapo Clubhouse. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwanza hilo niliweke clear, lieleweke. Hakuna haja ya kuleta mzozano ambao ueleweke.
Mimi hapa nipo Clubhouse kitambo sana kabla we Ruge sana, na mimi nimeacha room, sijawahi kumsikia Wanu Clubhouse. Alafu Ruge ni muongo, sema Kilimanjaro boy amesema hivi, ni uongo. Clubhouse hawajawahi kumzungumzia Wanu, Wanu hawajazungumza Clubhouse.
Yes, na hicho
Alafu unamuulizaje mtu yeye ni nani wakati wewe hujajiintroduce yeye ni nani? How come unapata yani hicho ndio kitu ambacho mimi nashangaa. Alafu hiyo credibility ya huyo mtu analeta hizi tuhuma ikoje? Yaani huyo mtu yuko credible kiasi gani kiasi kwamba shutuma zake ziwe hivyo? Mimi nimesingizwa polisi. Yaani inakuwaje yani huyo mtu awe na yani awe very credible kiasi kwamba hoja zake ziwe za msingi kuliko mtu ambaye mko naye kila siku. Kwanza huyo mtu hajaongea, aliandika message. Aliogopa hata kupanda kuongea. Guys,
Jamani, mwe mnasoma comment section, kuna mtu hapa anatoa ushuhuda huku. Apostle, kuna ushuhuda.
Subiria, sio kazi yako nani, Mr. Wanted. Mimi ninaona yani, acha Duda, subiri.
South Africa sijui na Tanzania, sidhani kama inahusu sana, ila that is not true, sio kweli.
Alright, na hiyo ishu ya upelelezi kwa manake pia itakuwa pia sio tu kwa sababu kulingana na kilichoongelewa kwamba Zeshan alichokuwa anataka kutuambia ni kwamba tuwe makini, kwa sababu unajua sometimes hapa watu washapitia matatizo na mtu unaweza ukawa unajua kwamba mimi niko upande mmoja na Suleiman, nikaanza kujiachia hapa kwamba nitafanya hiki nitafanya hiki, kumbe at the same time mwenzio anakuwa yuko anakuwaza juu yako. Kwa hiyo if that's not true then basi sawa. Nilikuwa nataka pia kufahamu kuhusu hilo mambo ya upelelezi na maupolisi hayo, ili tuwe tunajua tunaishi kivipi, kwa sababu hili ni jukwaa huru.
Anyie jilindeni. TikTok unatakiwa ujilinde. We kama mwahaini jilinde, kwa sababu hauwezi ukajua mzuri ni yupi, mbaya ni yupi.
Okay, na swali la mwisho ni kwamba kulingana na huyu dada ambaye anajiita Zeshan alisema kwamba endapo Wanu atakuwa amekanusha anayosema kwamba si kweli, yeye yuko tayari aje atutolee pia akaunti zako za Instagram. Are you okay with that?
Aje mwiteni, it's very okay, kwa sababu kama ameweza kuongea uongo wote huo, it means kwamba hata anijui.
Shukran sana, shukran sana, nadhani hiyo imekaa vizuri kwa upande wangu.
Kwa hiyo haisumbui.
Back to you, Suleiman.
Okay, Wanu tutakupa muda wako hata masaa 2 utabaki utaongea wewe kile ambacho utahisi kama utakuwa unacho, kama utakuwa unacho basi itaishia hapo. Yaani issue ni kwamba guys, naona hata hapa comment kuna watu wanasema hivi, mnategemea awaambie ndio? Obvious atasema hapana. Issue sio ndio au hapana. Issue ni kwamba umesikia nini na muhusika naye anasema nini. Zeni hatutoamua, utajaji wewe mwenyewe kichwani kwako kwamba je, mimi ninavyomfahamu huyu inawezekana kuna possibility ya asilimia 80 kwamba ni hivi na kuna 80 kwamba ni hivi. Kwa hiyo hilo ni swala, lakini pia issue ni kusikiliza maelezo ya mtu mwenyewe tu. Unaweza ukasikiliza maelezo ya mtu mwenyewe pia ukajua kwamba hiki kitu hapana au hiki ndio. Na issue sio discussion kwamba tuna discuss ili tupate jibu la pamoja. Issue jibu utakaloondoka nalo wewe kichwani, kama alivyosema Wanu mwenyewe kwamba it's better uka hide your identity humu mtandaoni, ila kama wewe unaweza ukafanyaje, do it at your own risk. Kwa hiyo vitu vya hivyo. Kwa hiyo swala hapa tunamuuliza Wanu kwa sababu ni maneno yaliyosemwa mbele yake na watu tulikuwa tunakuwepo hapo tunasikia na tuna vitu vya kumuuliza, lakini pia Wanu tumekuwa naye kwenye platform mbalimbali na tumemfahamu humu TikTok. Hakuna mimi kama mimi sijawahi kumuona na nadhani na wenzangu baadhi hapa hawajawahi kumuona. So unaweza pia ukawa unajua wewe tangu mmefahamiana naye kuna nukta zipi ambazo mnapitia. Unaweza ukawa unajua mwenyewe, mwisho wa siku utaamua mwenyewe, auambiwi uamuliwe. Okay? Kwa hiyo tunamuuliza Wanu, sio maana yake kwamba ni victim, kwamba tuna Wanu, kubali ukweli, sema ukweli, wewe ni Sara, no, hapana. Lakini mwisho wa siku as a jokes unaweza ukaendelea kuita Sara Senko, mwita kama sio yeye hatokasirika wala haiumizi, lakini kama ni yeye pia sawa. Lakini kama picha pia imesha postiwa, unaweza pia ukaendelea kuiposti au unaweza ukaacha, ni sawa. Okay, Juno, kwa hiyo tuheshimu.
Niongezee Sulemani, kabla hujamuita Julo, naomba niongezee hapo hapo
Ndio.
kama taruhusiwa.
O, endelea, endelea, uliza.
Naomba pia nikumbushe kitu kimoja. Hapa hatuko kugombana, hatuko kugombana. Kuna watu wengi sana comment section hapa na comment mnahisi tunagombana. Sisi hapa hatugombani, la wala hatuko kumlazimisha Wanu akubali yaliyoongelewa, kwa sababu hata mimi mwenyewe siyajui yaliyoongelewa.
Akubali.
Ndio maana kuna watu wamekuja upande wa pili wanaona mimi namtetea Wanu. Mimi nilikuwa naongea kile ambacho nakifahamu Wanu walinieleza. Umeelewa? Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kugombana, la waona watu hapo chini warafiki sasa hivi mshaanza kugeukana, wala sisi sio warafiki.
Sisi hatujageukana, sikilizeni.
Zenu hizo kauli zenu.
Hivi ndivyo tulivyo. Yaani hata wale wanaosema walikuja hapa sisi tukawazalilisha. Kuna watu tulishataja tuhuma zao tukawaita hapa wapande wakakataa, na waliahidi watakuja kupanda. Kwa hiyo sisi hivi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo kesho ukija kukuta tunamuongelea Duda kama tuna vitu vinahusiana na Duda, tutamwambia Duda hapa na Duda atajibu au atakataa kujibu. Kwa hiyo usije ukakuta kesho tunamuongelea Duda ukasema tunamzalilisha Duda. Hapana. Kwa hiyo Hata wale ambao walishatangulia hatujawadhalilisha, tulikuwa tunaongea hivyo, so mtu atajaji from there ulichokuwa umejibu. Alikuja hapa PFD na Malcolm, hakuna sehemu tulimlazimisha Malcolm, PFD wewe ni mwizi, ila baada ya kuongea wewe mwenyewe utabaki kujua hawa ni wezi au sio wezi.
Constable Kenya